Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, inakuwaje kaka?
Shwari, mambo vipi?
Shwari?
Shwari.
Ah, mbona kinyonge?
Kinyonge bwana, tumekuwa wanyonge, tumepoteza, hatuja kwenda robo.
Mmepoteza, mmetolewa.
Ndio kupoteza kwenyewe, hatukutarajia haya yaliyotokea. Tulijipanga kwa sababu tuko nyumbani tuweze kufanya vizuri.
Mbona ndio.
Lakini yes, lakini haikuwa upande wetu ya kwa sababu wote tunacheza, tunatafuta nafasi, kila mmoja apate. Wamejitahidi kutublock kila sehemu, lakini fresh tu, wao wamekwenda, sisi tunabaki.
Umebeba mkoba hapa, umeandikwaje? Hebu nisomee.
Goli la mama mitano tena.
Leo mmelikosa hapa.
Ya, nimelikosa goli la mama, haikuwa bahati yetu na hatukupata goli.
Ndio.
Yes. Lakini wakati unazungumza na mtu wa Simba, nimesikitika tu kusikia unamuuliza swali kama hilo kwamba Yanga wanajifunza nini? Ya kuna namna ambapo Yanga wanatakiwa wajifunze kwenu nyinyi. Nimesikitika sana kwa sababu swali ulilomuuliza unamuuliza nani?
Namuuliza shabiki wa Simba.
Sasa mtu ambaye amefeli unaniuliza mimi ambaye niko klabu bingwa nijifunze kwake?
Lakini amefuzu robo finali.
Amefuzu michuano gani?
Shirikisho.
Shirikisho na klabu bingwa nani yuko bora?
Lakini yote si kimataifa.
Tutake radhi mama, tutake radhi. Hapana. Wewe unamuuliza mtu ambaye amefeli kwamba sisi tujifunze kwa mtu ambaye amefeli, mtu ambaye kwenye michuano kuelekea michuano ya CAF ameshika nafasi ya tatu kwenye ligi.
Lakini wanasema Simba ndio mwenye uzoefu na michuano ya kimataifa.
Mara ya mwisho wanakuambia mara ya mwisho amefika sijui 90 na ngapi. Wewe hapo ulipo na mwili huo una kilo kama za msemaji wa Burundi Buchuti. Wewe hapo ulikuwepo wewe. Usituambie miaka ambayo ulikuwa kwenye foleni ya kuja duniani. Mbona mnaukosea heshima mpira? Dar es Salaam Young Africans tumejipanga, lakini haikuwa bahati yetu. Utakuwa wewe sio mtu wa mpira kama hutoheshimu yule unayecheza naye. Huchezi na mbuzi uwanjani, unacheza na wachezaji ambao na wao wamesafiri kutoka umbali, wamekuja kuyatafuta matokeo. Yes, kama wamekuja kuyatafuta matokeo, wameyapata. Walikuwa na game plan mbili ya kuwazuia wachezaji wetu wenye hatari na kulala vitandani. Tumeona namna gani ambapo wamekuwa wameharibu kabisa radha ya mchezo. Na ndio hiyo ndio tabia zao. Na mimi niseme kitu kimoja. Kwa kuwa Tanzania kuna timu inaiga tabia za Waarabu za kishenzi.
Zipi?
Tunawaambia kabisa, mlianza tabia za kuwaiga Waarabu.
Timu ipi?
Waarabu unajua michezo yao, kufungiwa na CAF sio kitu kidogo. Ni kitu cha kawaida tu. Kitu kingine ni kujilaza. Kama vile utafikiri uwanjani kuna vitanda hapo. Sasa tunawaambia upande wa pili. Sasa kwa sababu mmekuwa mkiiga tabia za kishenzi za hovyo kama Waarabu, sasa tunawashauri tu, endeleeni kufuata tabia za Waarabu. Ni wakati wenu sasa muende mkalale uwanjani kama Waarabu. Yaani kila mtakapokuwa mnaingia uwanjani muwe mnalala kama Waarabu.
Bwana, ile gusa achia twende robo finali. Hii unaizungumziaje pengine?
Agusa achia twende robo finali ni mipango. Na siku zote unapokwenda kupigana unakuwa na mipango yako. Bana tunakwenda kwa staili hii tuwapige. Bana hatutaki kukaa na mpira, tunagusa tunaachia tunakwenda kwao. Ndiyo maana ya gusa achia twende robo finali. Lakini tumegusa achia twende hatukwenda. Wamekuwa wanatusubiri, wametuharibia mipango. Ndio maana unaona hivi kwa jinsi walivyokuwa wanalalalala ovyo. Kila muda wako chini, kila muda wako chini.
Na mtani wenu kaniambia sasa hivi mnatakiwa mseme gusa achia turudi ligi kuu.
Huwezi kutuambia sisi wewe mtu uliyefeli. Chekechea utuambie sisi form 4. Unatuambia nini wewe? Mtu ambaye umefeli kwa darasa la chini kabisa unatuambia nini? Yaani mimi huwezi kuniambia kitu kwamba niangalie kwa simu. Hata mpira kesho siangalii.
Simba hawezi kukushauri chochote.
Ananishauri nini mtu ambaye kaingia shirikisho ili uingie shirikisho? Ili kwanza nikwambie kitu kimoja.
Ndio, niambie.
Wanaona aibu kutaja michuano ambayo wapo. Zunguka kwa mashabiki wa Simba, muulize wewe unashiriki michuano gani? Hawezi kukuambia nashiriki shirikisho, atakwambia nashiriki michuano ya CAF. Michuano ya CAF. Sema nipo sehemu fulani, michuano ya CAF ipo mingi. Kuna wakina dada wanacheza michuano ya CAF. Sema position uliyokuwa nayo na uambie umeingia kwa mlango upi. Uambie umeingia. Huwezi kutuambia uko shirikisho, umepitaje? Nimesikia mtu mmoja anasema kwamba karibuni Mwembe Yanga. Huo mwembe mnaokalia wa nani huo? Mwembe wa kwetu, kaeni kila kitu mtakinani. Nani?
Lakini kesho si utaangalia mechi?
Siwezi kuangalia mechi ya watu waliofeli.
Kwa nini? Maendeleo hayana chama bwana.
Siwezi kuangalia mechi ya watu ambao wamelitia aibu taifa. Taifa limeingia aibu kwa sababu yao.
Kwa nini? Kwani kuingia robo finali na kutia aibu taifa?
Taarifa nilizokuwa nazo, mpira wa kesho hata mama hatokaa uangalie. Anaangalia nini pale? Hebu nikuulize wewe, Kibu Dennis akifunga goli anaenda kushangilia na nani? Na viti?
Hapana.
Atakwenda na mshauri Kibu Dennis kama unanisikia.
Mashabiki si wako nyumbani?
Likifungwa goli, nenda kakae kwenye kiti ili ukawaonyeshe mashabiki wa Simba kwamba ni wahovyo, wamelitia aibu taifa. Nenda kakae kwenye kiti uambie kwamba wewe mtu wa 12 ulitakiwa kukaa kwenye kiti.
Sasa aliyetia aibu taifa hapa nani?
Simba.
Aliyetia aibu taifa Simba.
Simba kwa sababu wa Tanzania sio utaratibu wetu.
Utaratibu wetu sisi umeona namna ambavyo wachezaji wa MC Alger wakati wanatoka walikuwa wanatupigia makofi na sisi tukawapigia makofi. Wachezaji wetu tumewapigia makofi ishara ya kuwapongeza na tunawapongeza. Wamepambana kwa sababu timu zote zilikuwa zinapambania nafasi. Wamepambana kwa kiasi kikubwa. Ukisikia klabu bingwa kwa wanaume ndio huku.
Sawa sawa, unakaa wapi mwanangu?
Makumbusho.
Makumbusho.
Yes, Makumbusho. Na mwambie Mandala na kutumia salamu hizi kwa Mandala. Mandala na wenzake walichokifanya, walitamka wazi wazi watakwenda kuroga sijui kwa namna yoyote ili kutukwamisha sisi tusikae pale juu.
Kipi? Zile sitambo tu utani wa jadi.
Nakwambiaje Mandala, nakwambiaje?
Ule utani wa jadi tu.
Na kwenda kumfanyia kitu ambacho hatakuja kusahau kwenye maisha yake. Na kwenda kumchukulia Arabi Makumbusho atahama pale.
Kipi?
Mimi nahamisha watu wote ambao ni wahamiaji.
Kwani nyinyi sasa hivi sio watani?
Hapana, siwezi kutana naye mtu ambaye nimempiga goli mara 4 mfululizo. Mimi na Simba mimi? Mimi na hapana.
Sio watani. Ni wapinzani.
Hapana, vyote mimi nakataa.
Ni nani sasa Simba?
Kwa sababu Simba na Yanga si ni dabi. Lakini sasa hivi hakuna dabi.
Kuna nini?
Uliwahi kuona tangu umeanza kuzaliwa kuna dabi mara 4 mfululizo mtu anafungwa?
Asi natokea tu.
Hapana. Mimi sina dabi naye huyu.
Wewe una dabi na nani? Na Tabora au?
Mimi sina dabi naye huyu. Na dabi na Azam.
Una dabi na Azam.
Na dabi na Azam.
Kweli?
Ndio.
Ligi kuu inarudi ujue.
Na dabi na Azam. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Ligi kuu ina wamemsajili Zuzu wa mwingine.
Achana na wao, hata usajili wa kina nani, hata umlete Ronaldo hamna kitu chochote pale. Ye, sasa utafanya nini tawi la watu lile?
Kitu.
Lile tawi lile unafanya nini? Ngoja niseme na mashabiki.
Sema nao.
Nataka kusema na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Popote pale ulipo usivunjike moyo wako. Tumefeli siku ya leo, timu yetu imepambana. Hakuna aliyekuwa anatarajia kuona sisi tungepata matokeo hata kule kwa Ibenge. Mtu ambaye alikuwa ni bora zaidi.
Sawa sawa.
Yes, tulimkosa hapa kwa sababu tulikuwa hatuko na fitness nzuri. Lakini sasa hivi timu yetu tunaona. Tumefurahi wote performance ilikuwa nayo, tunawapongeza wachezaji wetu. Pambana ndugu yangu. Wewe ni shabiki hapo ulipo. Toka kwenye ushabiki twende kwenye uwanachama.
Ndio, pole bana. Sawa, moyo unadunda sana, nenda kapumzike.
Yes. Unaipenda Dar es Salaam Young Africans alafu kadi hauna.
Moyo unadunda sana.
Mimi nasikitika. Unaipenda Yanga alafu kadi hauna. Kata kadi yako ili wakina engineer watuletee watu wengine bana.
Nenda kapumzike bana, nenda kapumzike bana. Moyo unadunda sana, nenda kapumzike.
Da, bana.
Pole bana.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Sio kanitolea machozi hapa.
Ah, hapana.
Haya, nenda kapumzike.
Hata machozi ni ishara ya huzuni.
Unakumbuka njia ya makumbusho lakini?
Bana kwenda.
Njia ya makumbusho unaikumbuka?
Najua.
Unaijua?
Na nitakwenda.
Unapitia wapi kutoka Taifa?
Napita hapa Taifa nakunja kulia naondoka na nyumbani.
Kulia ipi sasa?
Ndugu yangu nataka unisindikize? Bana toke radhi bwana.